Uhali gani mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na karibu katika Jionee Habari. Miongoni mwa habari tulizokuandalia siku ya leo ni pamoja na Baraza la Ushauri la Watumiaji Huduma za Mawasiliano Tanzania limetakiwa kutekeleza jukumu lake la kuishauri mamlaka ya mawasiliano katika suala la bei ili kuwe na uwiano wa bei ya mahitaji ya mwekezaji na mlaji. Kampuni inayotengeneza magari aina ya Volkswagen ya Ujerumani imetoa aina mpya ya gari Volkswagen Touareg, ambapo imesherehekea toleo hilo kwa kumkabidhi balozi wa Ujerumani hapa nchini kwa ajili ya kazi zake za kiofisi. Baraza la Senate la nchini Italia limemfukuza ubunge aliyekuwa waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi kutokana na kupatikana na hatia ya kukwepa kulipa kodi. Ifuatayo ni habari kamili. Jina langu ni Rose Palanjo. Baraza la Ushauri la Watumiaji Huduma za Mawasiliano Tanzania TCRA CCC limetakiwa kutekeleza jukumu lake la kuishauri mamlaka ya mawasiliano katika suala la bei ili kuwe na uwiano wa bei baina ya mahitaji ya mwekezaji na mlaji. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Joel Bendera wakati akifungua semina ya kuelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano iliyoshirikisha wadau mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kampuni za simu za mkononi. Bendera amesema kuwa serikali inaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa sekta ya mawasiliano ili kukuza ushindani utakaoleta manufaa kwa watumiaji wa huduma hiyo, hasa katika maeneo ya ubora wa huduma na bei. Aidha, amesema kwa sasa Tanzania ina jumla ya watumiaji wa huduma za simu za mkononi milioni 36 ukilinganisha na watumiaji wa huduma 100,000 waliokuwepo mwaka 1995, ambapo amesema kutokana na ongezeko hilo gharama za huduma hazikutakiwa kupanda. Kampuni inayotengeneza magari aina ya Volkswagen ya Ujerumani imetoa aina mpya ya gari Volkswagen Touareg, ambapo imesherehekea toleo hilo kwa kumkabidhi balozi wa Ujerumani hapa nchini kwa ajili ya kazi zake za kiofisi. Makabidhiano hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam. Akikabidhi gari hiyo, mwakilishi wa Volkswagen Johnny Merikon amesema kampuni hiyo kwa sasa imetoa aina mpya ya magari ambayo imewaingiza moja kwa moja katika soko la Tanzania.
And of course, the surprise. I'm delighted to be here on this important occasion where we're handing over the new Volkswagen Touareg to the German Embassy. On behalf of the newly launched motor distributor Alliance Autos, I would like to thank the German Embassy for allowing us to hold the ceremony here at Umoja House. Alliance Autos are the authorized importer and distributor for Volkswagen Germany. Volkswagen vehicles are known in Tanzania and have been here for a number of years. However, Alliance Autos are bringing the latest models. This is very important because we're going to be able to give you premium quality vehicles, fully supported with warranty and the right technical support.
Kwa upande wake, afisa masoko wa kampuni ya uuzaji magari ya Sifao Motors Bi Taraya Hamed amesema Volkswagen Touareg ni gari ngumu ambalo linamudu barabara za Kitanzania.
Tanzania. Leo hii tumekuja hapa kukabidhi gari la Volkswagen Touareg kwa balozi ya Ujerumani. Sisi Alliance Auto tumefungua kampuni yetu na showroom yetu mwaka 2013 mwezi wa 3. Tuko Pugu Road, Nyerere Road. Leo hii tumefurahi kukaribishwa hapa Umoja House pamoja na Ujerumani, Embassy ya Ujerumani kukabidhi gari yetu na kuweza kualika wageni wetu pamoja na nyie press. Na ili gari linapatikanika katika ofisi zetu ambazo ziko Pugu Road kama nilivyosema kwa dola 9,000, dola 9,000 including VAT.
Akipokea gari hiyo, mwakilishi wa ubalozi wa Ujerumani nchini Bwana Hans Koppel ametoa shukrani kwa niaba ya ubalozi huo na kusema gari hilo litakuwa msaada mkubwa kwa balozi wake katika shughuli za kiofisi ndani ya jiji la Dar es Salaam.
In this March this year, two of our state secretaries, so very high ranked, inaugurated the new Volkswagen showroom, because Volkswagen is one of the biggest, actually the second largest and most successful automobile companies in the world. And I'm very proud as representative of the German embassy to see that Volkswagen is undertaking very serious and promising efforts to deliver its very known and high quality products to Tanzania.
Mwisho wa habari za kitaifa kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Baada ya matangazo nitakuletea habari za kimataifa.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Baraza la Seneti la nchini Italia limemfukuza ubunge aliyekuwa waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi kutokana na kupatikana na hatia ya kukwepa kulipa kodi. Uamuzi huo wa baraza la Seneti utaanzisha kipindi kipya cha mashaka katika siasa za nchini Italia. Kufukuzwa bungeni kunamwondolea Berlusconi kinga inayomzuia mbunge kukamatwa. Berlusconi anakabiliwa na kesi nyingine ikiwa ni pamoja na ya hongo na kulipa fedha kwa ajili ya ngono na msichana ambaye hajatimiza umri wa kufanya mapenzi. Japo wafuasi wa Berlusconi wameipinga hatua ya baraza la Senate na wameazimia kuendelea kukiongoza chama chake. Hata hivyo, mwanasiasa huyo mkongwe alishakitoa chama chake kutoka kwenye serikali ya mseto ya Waziri Mkuu Enrico Letta. Waziri Mkuu wa Thailand Yingluck Shinawatra amenusurika kung'olewa madarakani baada ya kushinda kura ya kutokuwa na imani naye. Bi Shinawatra alifanikiwa kupata idadi kubwa ya kura alizohitaji kutoka baraza la chini la bunge la nchi hiyo ambalo wajumbe wake wengi ni kutoka muungano wa chama chake. Kumekuwa na maandamano siku kadhaa kutaka waziri mkuu huyo ajiuzulu kwa madai kwamba ni kibaraka wa waziri mkuu wa zamani Thaksin Shinawatra ambaye ni kaka wa Bi Shinawatra. Waandamanaji ambao walizingira majengo ya wizara kadhaa mjini Bangkok wamesema watasitisha kwa muda maandamano yao, japo lengo lao la kuondoa mfumo mzima wa siasa kwa kile wanachodai kurithiwa kwa mfumo huo kutoka kwa kaka wa Bi Shinawatra, Bwana Thaksin Shinawatra ambaye anaishi uhamishoni. Mkutano wa Umoja wa Ulaya uliopangwa kuzifuta nchi sita zilizokuwa katika iliyokuwa Umoja wa Kisoviet kuelekea upande wa mataifa ya Ulaya umeanza rasmi mjini Vilnius nchini Lithuania. Lakini nia ya umoja huo wa nchi hizo sita umeingia dosari baada ya Ukraine kujiweka karibu na Urusi na kusema hawatasogeleana na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Viktor Yanukovych ameweka wazi kuwa hayuko tayari kutia saini makubaliano ya kibiashara na kundi hilo la mataifa lenye wanachama 28 ambalo lilikuwa lengo kuu la umoja huo. Ukraine imesema bado inataka kufikia makubaliano ya kihistoria yanayohusu mahusiano ya karibu na Umoja wa Ulaya, wakati maandamano ya umma kuhusiana na hatua ya serikali kusitisha utiaji saini makubaliano hayo yakiingia katika siku ya nne. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Kwa taarifa nyingine ya habari tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu. Mimi ni Rosie Pallangyo.